Niseme tu jambo moja, Yaani unamzawadia Chasambi, ni mchezaji wako.
Unamzawadia Chasambi.
Ukimuuliza swali hilo bwana Ali Kamwe hana uwezo wa kukujibu. Je, unamzungumzia Chasambi? Je, kwenye kolamu ya majina ya wachezaji wako wanaocheza kwenye hiyo timu yako wapo? Manake hakuna. Why Chasambi? Ina maana walikuwa wanatafuta kuuza jezi zao zilizoandikwa Chasambi kwa kutumia mfumo wa mchezaji wa Simba. Ni kitu ambacho hakipo.
Kwa hicho ndio kilichoangusha.
Yaani hicho ndio kimewaangusha, ni dhambi juu ya dhambi, kwa sababu unachukuaje jina la mchezaji ambaye si hakuhusu, unaenda kutaka kutengeneza kuandika kwenye, yani wamefeli. Hicho ndio ilichokuwa wamekosea. Na hiki tunachowaambia kwa adhabu ambayo inatakiwa wapewe sasa hivi ni Hawa Yanga.
Nani hao Yanga?
Hawa mimi siwahitaji Yanga, nahitaji nyuma mwiko. Hawa nyuma mwiko, wazee wa mihemko. Hawa sasa hivi wanatakiwa kila watakayekutana naye wawachenyete tu. Wachenyetwe tu basi, kwa sababu wanaonekana si watu wa mpira, ni watu wa visasi. Lakini sisi tunasema kama mashabiki wa Simba ambao kindakindaki wa ndani kabisa kwamba wajipange sana wa jamaa, kwa sababu tumewagundua kwamba akili hawana, na ndio maana tukizungumzia kauli moja ya bwana nani huyu Bugatti, kabla hajaenda kwao aliwaambia katika Yanga nzima, nyuma mwiko nimesahau, katika nyuma mwiko yote wenye akili watu wawili tu, baba yake na Kikwete. Sasa ile ni mfano moja wapo ndo walichokifanya jana. Wamedili na Simba, mwisho wa siku wamekuja ametoka draw, afu wanakuja na lalamika, oh Simba wamekuja, sio ulogwe na nani, una nini mpaka ulogwe wewe? Ne? Sisi tuko kimataifa, tunasogea kwenu, tunataka nini? Sisi tuko kivingine sasa hivi. Kimataifa tuko level nyingine, kwenye ligi tuko level nyingine. Ukishindana na Simba ndo mwisho wa siku unakutana kama na chajana. Sasa turudi kwenye mfumo. Simba sasa hivi tumejipanga, na kujipanga kwetu sio kuangalia wao nyuma mwiko, hapana. Tumejipanga kama kitimu. Tumetengeneza timu na tutaendelea kutengeneza timu na bado tutaendelea kuijenga timu katika njia moja au nyingine. Kwa hiyo Chasambi ni mchezaji wetu halali. Chasambi ni mtoto wa Simba Sports Club. Tuko naye sana. Hatuwezi kumwacha leo wala kesho. Wasitegemee wakatengeneza skendo kwamba Chasambi sikafanyaje, si walimtuma wao. Hawana uwezo wa kumtuma wao. Magoli ya kujifunga kama vile ni magoli yale hata Ulaya yapo. Yaani Ulaya yapo na klipu zipo. Ukiingia kwenye Google, ukigoogle tu mipira ambao waliojifunga wenyewe na Chasambi yumo. Si mmenielewa? Kwa hiyo Chasambi sasa hatuwezi kumchukia wala kumnunia. Ndio kwanza tunampenda kwa sababu kwanza amejifunza kitu, kurudisha mipira nyuma. Nina imani hatafanya hivyo tena.
Mnaenda kukutana na Tanzania Prison.
Naam.
Wakati mkishinda leo mnarudi pale kileleni. Mmewapa muda mchache sana Young Africans kukaa kileleni. Pengine una lipi la kusema kuelekea mchezo huu?
Tumemisi baridi kwanza kwa sababu tulipata joto kwa sekunde chache. Sasa sekunde tukazifuta, sasa hivi tunaenda kwa dakika. Sasa hivi tumemisi Tumemisi nini?
baridi. Baridi.
Sasa tunaenda leo. Tunaenda leo pale juu kwenye ile baridi ile ndo tunayoifuata kwa sasa hivi. Muda huu ndo tunajiandaa kwa ajili ya kuitafuta baridi. Tuko chini chini ya mlima, sasa tunataka kuupanda ule mlima wetu. Kwa hiyo niseme tu jambo moja kwamba kwa sasa hivi kwa mfumo wa ambao tulionao kwa sasa watu wache sana. Sasa hivi tumejipanga. Simba mwaka huu ni ya ubaya ubwela. Simba ya mwaka huu ni ya ubaya ubwela. Kwa Ali Kamwe atafute namna ya kufanya kufuta madhambi yake, aje aombe radhi hata kwa Simba. Jamani, naomba radhi, tutamsamehe sisi, hatuna shida. Si mmenielewa vizuri? Kwa hiyo Chasambi bado mchezaji wetu halali, na wasitegemee kama tutamwacha. Na leo mwalimu, yani leo mwalimu ninavyojua jua mimi yule mwalimu hatari. Leo atapangwa yule mtoto.
Shukrani.
Yule mtoto atapangwa na atacheza ili waone kwamba si bado tunamwamini. Asante.
Shukrani.
Asante.
Asante sana.